رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi cha umuhimu wa dua, na siku ya leo tutakuwa tumezungumzia mada yenye kichwa cha habari ayatan wahida fi surati al-Fatiha, aya moja katika surati al-Fatiha. Ima surati al-Fatiha ni sura ya kwanza kabla surati al-Baqara, na ni sura ambayo ndani yake kuna aya 7 na kuna maneno 29 na herufi 139. Katika hii surati al-Fatiha aya moja tutakayozungumza leo ni aya nambari 4, aya ambayo ina maneno matatu na ina herufi takriban 11. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza hii aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo au mmiliki wa siku ya malipo, siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya hesabu ya matendo waliyoyafanya waja katika ulimwengu na atalipa kila mmoja kulingana na matendo aliyoyafanya. Siku hii ni katika siku ya kuzingatia na haswa kwa mfungaji wa Ramadhan, ili afanye vizuri, kuiweka vizuri hesabu yake kwa kutaraji malipo mazuri na malipo makubwa siku ya Kiyama. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, Maliki Yaumiddin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa siku ya malipo na ndiye mlipaji atakayewalipa waja kwa matendo waliyoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufufuliwa na kukutana na mwalimu wake Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, na hali ya kuwa hali ambayo atakayoiona katika siku hiyo haifanani na vile alivyozoea katika mji wa Maka na mji wa Madina, atamuuliza Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, ya Jibril, mal yawm, ewe mwalimu wangu Jibril, leo ni siku gani? Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam atamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad, hadha yaumuddin, Muhammad, leo ndiyo siku ya malipo. Wa hadha yauma tubra sarail, na leo ndiyo siku ambayo siri za watu zitafichuliwa. Kwa maana siku ya Kiyama ni siku yenye uadilifu wa hali ya juu, ni siku ambayo hatodhulumiwa mtu, vile atakavyokuwa amefanya ndivyo atakavyolipwa. Ndugu yangu unaifuatilia kipindi hiki cha Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, katika kuizungumza funga ya Ramadhan na yanayohusu funga ya Ramadhan, tutahadhari sana na siku hii kwa kuyachanganya mambo katika funga yako ya Ramadhan. Na kuna mambo yanatokea au yametokea tukiwa kama Watanzania, lakini pia tukiwa kama wanadamu, tuna wajibu wa kuweza kutafakari, haswa kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya ghush.
Katika biashara zao, baadhi ya wafanyabiashara wanatakiwa tahadhari kwa kuichunga siku hii ya malipo. Wapo wauzao matunda wanaosimama katika vituo vya mabasi, matunda mabovu yanawekwa chini na matunda yaliyokuwa madogo madogo machanga yanawekwa chini, alafu juu yanawekwa matunda yenye ubora, yenye muonekano mzuri, yenye ukubwa, ili kumpa matumaini yule mnunuzi ajihisi kwamba matunda yote yaliyoko ndani ya mfuko uliohifadhia matunda hayo yamependeza kama yaliyoko juu. Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mmiliki wa siku ya Kiyama, siku ya hesabu, yaumuddin, siku ambayo malipo ya waja yatafanywa. Wa yauma tubra sarail, na ndiyo siku ambayo siri za watu zitakuwa zimefichuliwa. Wafanyabiashara wachukue tahadhari. Kuna baadhi yao wamekuwa wakifanya mambo yasiyopendeza, yasiyokubalika katika sheria, kama kupunguza katika mizani. Mfanyabiashara anafanya kupunguza katika mizani ili mnunuzi apate kichache, yeye apate zaidi. Mara ngapi tunashuhudia kwa baadhi ya wafanyabiashara wakipunguza mizani yao. Ala sabili almithal, ni kwa wale wauzao nyama katika mabucha, wakati anapokuja mteja, hali ya kuwa katika lile bakuli la mizani kumeshatangulizwa mifupa. Kwa hiyo nyama chache atakayokata na kuweka katika mizani, tahamaki, mzani unasoma tayari umetimia, hali ya kuwa ndani ya ule mzani kuna vitu vimetangulizwa kabla ya kukatwa nyama husika ambayo mnunuzi anakwenda kununua. Lakini katika huu mwezi wa Ramadhan tumeshuhudia baadhi ya wafanyabiashara wakiuza miogo, lakini wale wanaowauzia ndani ya ile miogo wametanguliza miti, mizizi ya porini ambayo haina maana yoyote kwa mfungaji, lakini juu wamepamba miogo mizuri, miogo mikubwa, inampa matumaini mnunuzi, akijua nikinunua kiroba hiki na kwenda kuftari na familia yangu. Na mwingine anakusudia kualika watu waje waftari nyumbani kwake, akijua iftari hii itatosha kwa watu 100 nilioalika. Tahamaki, anakwenda kufungua ule mhogo, kuna miogo 20 iliyoko juu, kule chini kuna mizizi ya miti mbalimbali zaidi ya 50. Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa siku ya malipo, siku ya Kiyama. Hesabu kwa kile anayefanya haya atahesabiwa, atalipwa, ima mtu apate pepo au apate moto. Atakachunge nidhamu ya kufanya biashara yake katika hali akitaraji malipo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyomwelekeza Sayyidina Aba Dharr al-Ghifari. Alimuelekeza mafundisho ya aina nne, na fundisho la nne la mwisho kabisa alimwambia, wa akhlisu al-amal fa inna an-naqid basira, na yatakase matendo yako ya Aba Dharr, hakika mchunguzi wa matendo yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kuona. Ewe mfanyabiashara popote ulipo, wa akhlisu al-amal fa inna an-naqid basira, ewe mfungaji wa Ramadhan, wa akhlisu al-amal fa inna an-naqid basira, yatakase matendo yako, hakika mchunguzi wa matendo Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuona. Tumeshaigawa Ramadhan na sasa tunakoelekea wafanyabiashara, wapo baadhi yao wanaoandaa bidhaa zikiwemo bidhaa za nguo za watoto za sikukuu, bei zile zile ambazo wananunua katika viwanda na walikuwa wakiuza katika miezi mingine kwa bei nafuu. Wapo baadhi yao wanaofikiri nguo za watoto wakiziongeza bei itakuwa sababu ya kupata faida mara mbili.
Ndugu yangu katika imani, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishi katika hii aya iliyoko katika surati al-Fatiha, ikupe wadhi. Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamiliki siku ya malipo, atakulipa kwa hilo unalolitenda. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kufunga funga ya Ramadhan kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na azifanye funga zetu kuwa ni makbulin. Lakini vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika biashara zetu, katika kuuza na kununua, tuweze kusimama katika uadilifu katika kutekeleza majukumu yetu ya kibiashara. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wazee wetu na mashekhe zetu na wazazi wetu. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kukufikia mengi, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare na kulike na kucomment. Vile vile uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yoyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.